Steve Mweusi ulianza vizuri kwenye MEMKWA, lakini kunakoelekea unaenda kuharibu. Kila kukicha, kila siku zinavyozidi kwenda mbele unazidi kuharibu tu. Sijui hata kina nani wanakushauri. Kuna watu wa kuweka kwenye MEMKWA. Kwa mfano kama ulivyokuwa umeweka kina Bambo ilikuwa poa sana, lakini unakuja kumweka sijui udogo, sijui Ensamu wa Dunia, umeharibu sana. Kwa mfano kama Ensamu wa Dunia anachekesha nini kwenye MEMKWA? Yaani hivi mimi sijaionaga kwanza uchekeshaji wa udogo Ensamu wa Dunia, labda nyinyi kama mnaelewa. Udogo mimi sijaionaga anachekesha nini, sijachekaga hata clip yake hata moja. Haina maana kwamba namuonea wivu, lakini tu nataka nimjenge Steve Mweusi. Ulianza vizuri, ukitaka ujue, angalia viewers waliokuwa wanatembea kwenye zile MEMKWA ya mwanzo ya kwanza mpaka ya 10. Na kuanzia MEMKWA ulioanza kuleta wao kina nanilia kina Lukamba sijui na kina Lukamba wote hawakutakiwa kuwepo. Kina huyu nani Ensamu wa Dunia wa nini? Ensamu wa Dunia hana maana yoyote kwenye MEMKWA yako, yani hana faida yoyote kwa sababu yani hamna kitu anachokuja kukiongeza. Lakini ulivyomleta Bambo, ulivyomleta nani huyu mwenzie, imeleta kitu. Leo hii eti Ensamu wa Dunia anaenda sasa kupiga vichwa, yani umpige tu, yani eti uigilizie akupige tu kichwa watu tucheke. Alafu baadaye tusipo support mnaanza kusema watu hawatutaki support. Kwa nini? Muda mwingine natakiwa muwe wabunifu. Sasa hapo mmeshirikiana, mpo watu wengi sana, kila kidege yote hapo, mmeshindwa hata kushare mawazo. Mimi nikiwa naongea hivi mnaweza mnaniona kama nina chuki, lakini sina chuki. Mimi naongea kwa undani yani. Sasa kwa mfano Ensamu wa Dunia wa nini kwenye hiyo movie? Alikuwa hana maana kwenye hiyo movie. Utashangaa Ensamu wa Dunia yupo na kinywele anakuja kuwepo. Yaani vitu ambao watu ambao hawakutakiwa kuwepo kwenye hiyo movie bila kuficha yani. Sasa shida yenu nyewe mnachoangalia, mnaangalia ka upepo kwa mtu. Huyu mtu yupo saizi yupo kwenye ka upepo. Ana trend, ngoja tumtumie huyu huyu mtu. Kitu ambacho sio sawa. Na kwa maana hiyo kila siku hiyo MEMKWA itazidi kuchosha. Saizi hata upepo wake siuoni. Saizi ilikuwa ikitoka tu unasikia MEMKWA imetoka. Mimi na wadogo zangu nyumbani walikuwa wanakaa, yani MEMKWA ikitoka mimi siangalia hata mpira. Wenyewe waangalie MEMKWA kwanza, hiyo episode iishe ndio mimi niangalie mpira. Wanaweka maflash. Lakini sasa saizi hata hawana hata mudi nayo, mpaka mimi nikashangaa nashtuka. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima utumie tu akili Steve.